Mimi niseme kwamba sheria pamoja na kwamba zinajulikana lakini hazitekelezwi. Kwa mfano, mwizi tumeambiwa sisi akatwe mkono. Sasa watu wote wanajua kwamba mwizi akikamatwa kisheria yetu ya dini akatwe mkono, lakini hakatwi. Mzinifu, mwanamme ambaye hajaoa anatakiwa apigwe bakora 80, na yule ambaye ameshaoa lichimbwe shimo pale na mawe 100 yaekwe pale apigwe we, akipona yale mawe 100 sawa, hakupona ndio basi imekwisha. Lakini sheria tunazijua, hatuzitekelezi. Na nini? Ni serikali, kwa sababu serikali tukifanya hivyo tunaambiwa kwamba haki za binadamu. Yaani sisi inaonekana kwamba labda kutokana na unyonge, labda watu wanapotufikiria kwamba tuwanyonge sana, basi hizi haki za binadamu ndio zinaonekana kwamba ndio jambo kubwa la kulifuata kuliko kufuata zile sheria. Kwa hiyo tunasema kwamba sheria zinajulikana lakini hatuzifuati. La tatu, kama alivyosema mjumbe mwenzangu hapa kwamba taaluma ni muhimu, yaani elimu iwe inatolewa mara kwa mara kwa wenzetu, pia na kuweka sheria ile ya vitendo kwamba tunapomkamata kitu tena ule usari nini ule tunaita msongamano sijui ya nini, urasilimali, urasimu unakuwa mkubwa, na ndio maana ikatunashindwa sisi mambo yetu ya kuyatekeleza kwa haraka haraka. Urasimu tupunguze huu, tunaomba urasimu punguzo. Jambo limeonekana mtoto wa miaka 2, jamani tufikirieni sisi wote watu wazima hapa, mheshimiwa, mtoto wa miaka 2, mtu mzima ana umri wa miaka 50, enda mlawiti tena, ushahidi gani tena utakiwa? Badala ya yule kutafuta risasi tukamua mtu tukamuinua, basi imekwisha. Auliwe tu apigwe risasi. Mtoto wa miaka 2, kwa nini atufanyie si hivyo? Katika kutoa taaluma hii nimesahau, lakini kulitokezea wajumbe wakasema hivi kwamba wale ambao wenzetu wanakamatwa katika kadhia hii, kwa nini hatuwahasi? Lakini ndio tuambiwa kuna hii haki ya binadamu. Kwa hiyo mheshimiwa, tuwaomba sheria ziwe zitekelezwe.